Asalamu alaikum azizi mtazamaji popote ulipo, zikiwa zimetimia saa 7 za adhuhuri, basi ni wakati murua kabisa wa kukupasha yanayojiri ndani na nje ya taifa la Kenya. Mtazamaji, mwanzo tupate baadhi ya yaliyomo.
Yajayo kwenye TV47 Matukio. Waendeshaji wa matatu Thika wametoa ilani ya mgomo iwapo serikali ya kaunti ya Kiambu haitashughulikia malalamiko yao.
Lakini sasa hivi tunaambiwa ya kwamba tutaanza kulipa shilingi 3,500 ambao tumekubaliana kama wanabiashara wa matatu, haitawezekana.
Mtihani wa KCSE waingia siku ya pili, huku baraza la mitihani likitoa onyo kwa walio na nia ya udanganyifu.
What we want to emphasize for the good conduct of the examinations is that the rules are very, very simple.
Ni baadhi tu ya taarifa ambazo mtazamaji tumezipatia kipaumbele. Unatupata mbashara kupitia mitandao yetu yote ya kijamii, TV47, Facebook, X na pia YouTube. Jina langu ni Ruga Eval. Hujambo na karibu mtazamaji. Afisa mtendaji mkuu wa Baraza la Mitihani nchini Kenya, KNEC, David Njengere ameelezea kuridhika kwake kwa mtihani wa KCSE ambao umeingia siku yake ya pili hii leo. Akizungumza katika kaunti ya Murang'a alipoongoza shughuli ya usimamizi wa mtihani huo, Njengere amesema kuwa mashirika yanayosimamia mtihani huo yako tayari kukabiliana na tukio lolote ambalo huenda likatatiza mitihani hiyo. KNEC imepiga marufuku simu za rununu kwenye maeneo ya mtihani, huku wasimamizi wa mtihani katika mashule wakitakiwa kuweka milango ya shule wazi kuruhusu maafisa wa serikali wanaosimamia shughuli hiyo kuingia wakati wowote. Hapo jana visa viwili vya uigaji viliripotiwa katika kaunti za Kilifi na Nairobi na washukiwa kutiwa mbaroni tayari.
And I am here to just monitor the conduct of exams here in Murang'a. And I am highly satisfied with all the arrangements that have been made. You have all seen at the container, the arrangements are good. The morning session papers are separated from the afternoon session papers, so there is no case of any confusion at that point. What we want to emphasize for the good conduct of the examinations is that the rules are very, very simple. That this year, all the phones in every examination center, all the phones for all the persons who are in that compound are going to be kept under lock and key by the supervisor. And across the country, we received very good reports of cooperation by the center managers and by all the persons that they are complying with that. So we have a good start to the exams, and if we continue that way, then we will secure the examinations. The second issue is about the gates, because we have monitoring officers who are going round the whole country, and we have insisted that as soon as the vehicle carrying the materials enters the school compound, that gate remains open until when the vehicle leaves with the examination materials. That's a simple rule to follow, and we want to appeal to all the center managers to make sure there is 100% compliance with that.
Na kwingineko mtazamaji, tunavuka hadi kaunti ya Turkana ambapo tunaungana na mwanahabari wetu Kitio Mika ambaye anatujuza kwamba mkutano mkubwa wa amani uliowaleta pamoja viongozi wa mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC umefanyika Lokichogio na Narus mpakani mwa nchi za Kenya na Sudan Kusini ili kusitisha mzozo wa kila mara baina ya jamii za Turkana ya Kenya, Karamoja ya Uganda na Posa ya Sudan Kusini. Basi mtazamaji, tutakuwa tukiungana naye Kitie Mika hapo baadaye atujuze kwa njia ya kina kuhusiana na mkutano huo wa kuleta amani kwenye mpaka huo wa Sudan na Uganda na pia taifa la Kenya. Kwingineko mtazamaji, wakazi katika kijiji cha Usoma kilichoko kati ya eneo bunge la Kisumu ya Kati na Kisumu ya Magharibi wanasema kuwa wametelekezwa licha ya uwepo wa kampuni tano katika eneo hilo pamoja na viongozi wa kisiasa. Kijiji hicho sasa kimekumbwa na tatizo la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana na miundombinu mbovu kama vile barabara ambayo imelemaza shughuli za kiuchumi. Na mtazamaji, taarifa hiyo tutakuwa tukikuletea hapo baadaye. Kufikia hapo, tuchukue mapumziko mafupi, lakini tutakuwa tukirejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Vile unavyojua watoto wengi sana hawana namna. Mimi ningependelea
Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC umefanyika Lokichogio na Narus mpakani mwa nchi za Kenya na Sudan Kusini ili kusitisha mzozo wa kila mara baina ya jamii za Turkana ya Kenya, Karamoja ya Uganda na Toposa ya Sudan Kusini. Mwanahabari wetu kutoka upande huo wa Turkana, Kitio Mika, na uketo wa taarifa hii. Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka kaunti ya Turkana ingali inatayarishwa, tutakuwa tukikuletea kwa njia ya kina kabisa kadri muda unavyosonga. Bodi ya Kitaifa ya Kudhibiti Dawa za Wadudu imetoa onyo kwa wafanyabiashara watakaopatikana wakiuza dawa zilizopigwa marufuku au zinazoagizwa kuingia nchini bila idhini. Akizungumza katika kituo cha polisi cha Marsabit, meneja mkuu katika bodi hiyo ametangaza kukabiliana na wafanyabiashara wasiotilia maanani mwongozo wa kuuza dawa na kuahidi kuwapokonya leseni. Na mtazamaji, tuwie radhi, tuchukue mapumziko mafupi, tutakuwa tukikuletea taarifa hizi kwa njia ya kina kabisa baada ya muda usiokuwa mrefu.
Vile unavyojua watoto wengi sana hawana namna. Mimi ningependelea watoto wasome.
I'm here to stress on education. At the same time, let us actually do any kind of sport that we are doing. Sport speaks the best language to everybody.
Tunataka tutafute talents, zile raw talents kutoka kule nyumbani mashinani mahali tuko leo.
Hizi mbio za Chepsaita, like all other sports, zinaleta watu pamoja.
We want to use this event to uplift the lives of the community.
Nafurahia hii mchezo sana, hata sikaange naambianga watu tuende Chepsaita.
Wanafunzi wakimbie ili wakuze talanta ya mbio ama kuhimiza tena elimu.
This is the place to be. Hapa ndipo mahali wanastahili kuwa tarehe 7. Wale watoto walikimbia last year, wamekimbia mpaka wamevuka mipaka zetu za Kenya.
Hey there, friends.
Welcome to Kids on the Block, where fun and imagination come alive. We dive into magical world filled with exciting adventures and awesome friends.
What position were you in?
I was number 2.
What position were you?
Number 1.
He decided to cross the bridge by his house and look for food on the other side.
We're going to do half cup of chocolate chips, and the other one we're going to do half cup of the blueberries.
So, grab your imagination hats and get ready to explore with us. Join us every Saturday at 9 a.m. for new friends, amazing stories, and tons of laughter.
Join us as we explore the journeys of those who defy the odds and break barriers. We dive deep into the stories of triumph.
Sometimes when parenting a child with a special need or whatever disability, family life becomes a bit complicated and you may end up raising the child on your own.
Here, we inspire.
I have a farm which one we showcase with other dyslexic youths and autism how to farm.
Motivate.
It's never easy, but what we do, the best thing is to work with another parent who has an elder child than yours.
And break through the barriers one story at a time. Push your boundaries beyond the limit. Saturdays at 8 p.m.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuie radhi kwa mkanganyiko huo wa taarifa. TV47 Matukio inaendelea kujizatiti kukupasha taarifa za kweli na zinazoaminika. Basi mtazamaji, tuangazie taarifa hii katika kaunti ya Turkana ambapo mkutano mkubwa wa amani uliowaleta pamoja viongozi wa mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC umefanyika katika eneo la Lokichogio na Narus mpakani mwa nchi za Kenya na Sudan Kusini ili kusitisha mzozo wa kila mara baina ya jamii za Turkana na Kenya, Karamoja ya Uganda na Toposa ya Sudan Kusini. Mwanahabari wetu kutoka upande huo Kitio Mika ametuandalia taarifa hii kwa njia ya kina.
Kitendawili cha mzozo wa mara kwa mara mpakani mwa mataifa ya Kenya, Uganda na Sudan Kusini huenda kikateguliwa na kuzikwa katika kaburi la sahau. Msururu wa mikutano ilianzia Moroto, Uganda, Lokichogio na hatimaye Narus katika taifa la Sudan Kusini kwa lengo la kuleta umoja, uwiano na utangamano baina ya jamii ya Ateker.
We started this community sensitization as part of our process for making it possible for the communities to support us to delimit our boundaries or to reaffirm our boundaries, to confirm our boundaries, reconstruct the pillars. So we realized when we came to this place that we cannot access the boundaries because of the insecurity. And that is how we started the peace meetings with the communities.
Gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai amepinga umiliki wa silaha haramu kwa baadhi ya jamii, akisema serikali zote zinapaswa kuwapokonya silaha haramu kwani zinatishia usalama wa wananchi.
We support the disarmament process to start immediately so that we have a country where only the security personnel, the security forces take charge of the security matters in our countries, but not the locals to take charge of the security issues.
Baadhi ya viongozi kutoka mataifa tofauti ya Afrika.
What will happen is cross-border trade. Cross-border trade iko inaendelea hata saa hii.
We want to have a language that unites all of us.
Push forward and engage our communities and make sure it happens.
Licha ya wakazi wanaoishi maeneo haya kuzungumza lugha moja ya Ateker, Patrice Mulama ambaye ni afisa mkuu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki anasema jamii ya Ateker imeazimia kushirikiana na kuzika tofauti zao mpakani.
Those resolutions that were adopted on 31st are the ones that we have come to talk to the people about.
The pastoralists now say they do not want to see a gun.
They requested They need the leaders to come and adopt the recommendations they had made in Kajiado. The people are starting to live together, they are starting to go to school, they are starting to exchange, and we have got very good stories.
Nikiripotia TV47 ikiwa kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika.
Naam, asante sana Kitio Mika kwa taarifa hiyo. Kwingineko, mtazamaji, wakazi katika kijiji cha Usoma kilichoko kati ya eneo bunge la Kisumu ya Kati na Kisumu ya Magharibi wanasema kuwa wametelekezwa licha ya uwepo wa kampuni tano katika eneo hilo pamoja na viongozi wa kisiasa. Kijiji hicho sasa kimekumbwa na tatizo la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana na miundombinu mibovu kama vile barabara ambayo imelemeza shughuli za kiuchumi. Wakizungumza na runinga ya TV47, wakazi hao sasa wametoa wito kwa viongozi wao wa kisiasa akiwemo mbunge wa Kisumu ya Magharibi Rosa Buyu, mbunge wa Kisumu ya Kati Joshua Oron na mwakilishi wadi eneo hilo Sam Onyango kuingilia kati na kuhakikisha kuwa barabara katika eneo hilo zinakarabatiwa. Vile vile vijana kupata kazi katika kampuni tano zilizoko kwenye kijiji hicho. Mwanahabari wetu Laban Shikokoti na uketo wa taarifa hii.
Usoma Kisumu, kijiji ambacho kimetelekezwa licha ya uwepo wa kampuni tano kwenye ardhi yake, ikiwemo kampuni ya vinywaji ya Coca-Cola, kampuni ya nafaka na mazao, kampuni ya uvuvi na uandalizi wa samaki, kampuni ya kusafisha na kusafirisha mafuta ya Kenya Pipeline, uwanja wa ndege pamoja na idara ya misitu. Wakazi sasa wanatoa wito kwa viongozi katika eneo hili pamoja na serikali kuu kuingilia kati.
Sisi kama mayouth tunataka kazi hapo kwa hii makampuni yetu ni mingi hapa, na hawa ukiangalia percent ya wenye wako hapo kwa hiyo kampuni, percent ya watu ya nyumbani ni kidogo. Sasa tunataka serikali iangalie ground. Hawa wabunge wetu MCA hawakuji kwa ground, sisi hatuoni yao.
Tuko na professors, lakini kwa hayo makampuni yote ambayo yametuzingira hapa hivi kwetu hawapei vijana wetu ajira.
Tuko na Rosa Buyu, tuko na Dr. Ron. Inatakikana tusaidie, tuangalie hii area yetu tuweze kusaidiwa kivipi hawa watoto wetu wapate riziki.
Kijiji hiki chenye wakazi zaidi ya 5,000 kinakumbwa na umaskini. Wengi wa vijana waliohitimu kupata ajira bado wanahangaika, huku juhudi zao za kusaka nafasi katika kampuni hizi zikigonga mwamba.
Mtu anatoka Nairobi anaajiriwa Pipeline, mtu anakaa Mombasa anaajiriwa Coca-Cola. Si fiti vijana zetu wateseke hivi, na tuko na makampani imetusurround kila mahali. Tunalia sana MP wetu atoke nje na angalie venye mayouth wanateseka sana sana jia ya Usoma.
Makampuni naona ziko hapa mingi, lakini tukienda hata na papers hakuna watu wanachukuliwa hapa ndani. Watu wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja wanapata kazi, lakini sisi watu wa mtaani hatupati kazi.
Barabara ambayo huunganisha kijiji hiki cha Usoma na barabara kuu ya Kisumu Busia ipo katika hali tete, hali ambayo imelemaza shughuli za kiuchumi katika eneo hili, licha ya kuwa hutumiwa na matrela ambayo husafirisha bidhaa kutoka katika kampuni hizi hadi kwenye masoko mbalimbali.
Katika hii area yetu kuna barabara ndogo ndogo haijatengenezwa. Sisi tumewachwa kama refugees.
Hii barabara yetu ni mbaya. Nikitoka na customer hata ni mjamzito, ati siwezi fika naye hospitali huko General ama Russia. Nikifika hapa Pipeline hiyo barabara ni mbaya, hata mwanamke anazaa tu kwa barabara, but hiyo mimi nasikiaga uchungu sana.
Sababu ya hiyo barabara, huyu kijana anakaa namna hii. Unaona?
Hakukuwa hivi.
Sababu ya hiyo barabara.
Laban Shikokoti, TV47, Usoma, Kisumu.
Mbunge wa Teso Kusini Mary Emaase ametoa onyo kali kwa machifu wote katika kaunti ndogo ya Teso Kusini akiwazuia kabisa kufanya disco matanga, kwani imeelezwa kuwa ndicho chanzo kikuu cha mimba za utotoni katika eneo hilo. Akizungumza katika soko la Simba Chai wakati wa ushirikiano wa umma wa NGCDF kuhusu mipango ya maendeleo, Emaase alitoa wito kwa OCPD kuwa makini na kuhakikisha wanawakamata wahudumu wasio na leseni wanaoendeleza disco matanga katika eneo hilo.
Nataweka tena hii request. Chiefs mmepata maofisi. Land
Ile ilikuwa inaanguka. Kwa saa hii inakaa vizuri, lakini
Mimi nitaongea na OCS. Mimi chiefs sitaongea na nini tena. Nitaongea na OCS wa Mukura, nitaongea na OCS wa Dongosi. Ikipatikana kipaza sauti kwa matanga, inabebwa paka na mwenyewe kotini, kwa sababu sitakubali Watoto kukosa masomo ati wako disco mata, na hata huyo chifu wa hiyo area ataandikiwa barua sababu wewe umeshindwa na ka. Si tumeelewana? Si Mungu hapa ngao? Hakuna kitu kingine tutaongea. Sasa wewe ngurunguru tu hapo na mtoto yako ndiye anapata hapo mimba, kesho arudi kwa shule. Ndio msimamo wangu kwa hiyo mambo ya disco matanga.
Kuingi na amani hapa msiki Simbachai hapa Pokori kwa inawika, ikiwika hatulala tupatinga amani. Tangi ilikuwa hapa kwa siku 5 ama kwa wiki moja, watoto hawana amani, hawasomi. Hata saa hizi tukisema hivyo wanaguru.
Kwingineko mtazamaji, bodi ya kitaifa ya kudhibiti dawa za wadudu imetoa onyo kwa wafanyabiashara watakaopatikana wakiuza dawa zilizopigwa marufuku au zinazoagizwa kuingia nchini bila idhini. Akizungumza katika kituo cha polisi cha Marsabit, meneja mkuu katika bodi hiyo ametangaza kukabiliana na wafanyabiashara wasiotilia maanani mwongozo wa kuuza dawa na kuahidi kuwapokonya leseni kwa sasa.
Kuna inspector wetu wako sehemu zote za nchi wanafanya hii kazi, na wale wanauza hizi dawa ni onyo kali kwao, tutawafikia. Vile vile wale wanaziunda tutawafikia, na wale wanazitumia pia ni marufuku kutumia dawa kama hizi. Sasa hiyo operation inaendelea na imekuwa imekafanyika ile miezi 2 imepita na tunaendelea. Na watu ambao wamepatiwa leseni ya kufanya hii biashara na inafanyika, yoyote anakuja ofisi yetu atapatiwa leseni, lakini akipatikana na dawa haramu ambayo haijasajiliwa Kenya, hiyo license yake inatolewa hapo hapo na anastakiwa na hiyo makosa. Hata kuna sheria tena tuko naye, hata hiyo duka tuko na uwezo kama Pest Control Board kuifunga, kufunga mlango na hiyo biashara inasimamishwa.
Na huku kongamano la walimu wakuu wa shule za msingi KPSEA likiendelea mjini Mombasa, walimu wanazidi kuombwa kuhakikisha wanawapa wanafunzi msingi thabiti. Hata hivyo, uhaba wa pesa za kutosha kuendeleza shughuli za kila siku shuleni umejitokeza kama changamoto kuu. Haya yanajiri huku utata ukizidi kujitokeza kwa wanafunzi wanaojiunga na gredi ya 9. Sasa mtazamaji, tuvuke moja kwa moja hadi ambapo kongamano hili linatukia kaunti ya Mombasa, tusikize na kutazama kinachoendelea.
And initiating education reforms that will no doubt impact positively on the current learners and the future of this country. Sir, allow me to say this, that as a commission, we have really benefited significantly because of allocation of high amount of money from the government. For the last more than 2 years, this government has allocated more than 900 billion to the TSC so that we can do our mandate. Sir, we humbly request you to pass our regards to His Excellency the President, because at his government, these teachers or the teachers will tell you they have exceeded expectations in their performance in the education system. Sir, allow me to enumerate a few. One, the TSC, through the budget allocated by the government, we have been able to deploy 56,473 teachers. This includes 8,378 teachers who are deployed from primary schools and taken to JS, those who have qualified. And this process, sir, is ongoing, as the chairman has already put a close. Allow me also to say that through the government of the president, we have been able to promote teachers, some of them on common cadre, others are on competitive promotion, totaling to about 120,733. Those ones have been promoted through this government, and among them there are teachers who are here who are heads of institutions. Please let's give the government a lovely hand for that. As a commission, sir, we have been allocated money and we have retooled over 229,000 teachers so that they can get the necessary competencies necessary for implementation of the CBC in our schools. Allow me also, sir, to say, we have also been conducting remote learning training, whereby over 163,938 teachers have received this training. This training assists in delivery of curriculum In all schools in this country using the digital platform. I would like also to inform everybody that in line with our commitment as a commission, we were able to launch the 2023-2027 strategic plan, whose aim